Wa khusufi alqamari rak'atayn, itaswaliwa kupata kwa jua au mwezi, utaswaliwa rakaa mbili. Sasa hapa nilisema wiki iliyopita kwamba tutajifunza aina tatu za kuswali swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Aina ya kwanza ya kuswali kupata kwa jua na mwezi ni kuswali rakaa mbili basi mkatoa salamu, rakaa mbili tu kama za alfajiri. Hii ni aina ya kwanza, watu wanaweza kaswali khusufi wal kusufi. Lakini aina ya pili ni ambayo tumeizoea, ambayo ndio shekhe atakayezungumza. Aina ya pili tutaswali rakaa mbili zenye rukuu, kila rakaa ina rukuu mbili, na swala hiyo itakuwa ndefu. Yaani imamu atatuswalisha rakaa ya kwanza ambayo ina kisomo kirefu kiasi kwamba wanazuoni wanasema rakaa ya kwanza itasoma Suratul Baqara yote rakaa moja, kisha watu watarukuu. Kwenye kurukuu subhanallahi alazim zitasema mara 100, sawa. Alafu watu watatoka kwenye kurukuu wataitadili. Wakishaitadili, imamu haendi kusujudu, anaanza tena kusoma Suratul Fatiha. Akimaliza anasoma Ali Imran yote rakaa ya pili, rukuu ya pili hiyo, sawa. Akishasoma Ali Imran yote, mtapiga tena, mtarukuu tena subhanallahi alazim 100 zingine, sawa. Kisha mtasujudu. Kwenye kusujudu pale subhana rabbiyal ala 100, sijida ya kwanza mtanyanyuka, sijida unasubiri sijida ya pili. Mkienda sijida ya pili mnapiga zingine 100, mnanyanyuka rakaa ya pili, anasoma Suratul Fatiha na nini na Surati Nisa, anaipiga yote, anaimaliza. Mkirukuu subhana rabbil azim 80, napungua 20, sawa. Anaitadili tena, anaanza tena kusoma Suratul Fatiha na Suratul Maida, anaipiga yote, anaimaliza. Mnarukuu tena 80 nyingine, kisha mnaenda mnafanya nini? Mnasujudu subhana rabbiyal ala tena 80, sijida ya kwanza na sijida ya pili 80, kisha mnatoa salamu. Hii ni aina ya pili. Aina ya tatu ni kama hii, lakini hamrefushi kama hii, lakini ile Bakara sijui na zile 180 ya kawaida tu, lakini rukuu mbili kila rakaa. Hii ni aina ya tatu. Kwa hiyo aina ya kwanza itaswaliwa salatul kusufi, kupata kwa mwezi na jua, kama tunavyoswali swala ya alfajiri, haina rukuu mbili wala nini. Aina ya pili ndio iliyozoeleka, kisomo kirefu na rukuu mbili kila rakaa. Na aina ya tatu kisomo kifupi, rukuu mbili kila rakaa, lakini kisomo kifupi. Kwa hiyo inategemea na imamu sasa, Yeye kakuchagua kukuswalisheni aina gani katika hizo tatu. Kwa hiyo ukiona zimeswaliwa rakaa mbili kama za alfajiri, usije ukashangaa ukasema hii kusufi na kusufi gani ndio kwanza naiona leo. Wewe utakuwa bado hujasoma tu. Kwa hiyo aina tatu hizo zinafanywa katika swala ya kusufi na kusufi. Kwa hiyo shekhe anasema yusalla likusufi shamsi wa kusufi alqamari rakataini, zitaswaliwa kupata kwa jua na mwezi, zitaswaliwa rakaa mbili. Fi kulli rakaatin qiyamani, katika kila rukuu kuna kiamu mbili, ndio tulizozitaja zile, mpaka wanazuoni wamehtilafiana. Wanazuoni wamefanya nini? Wamehtilafiana. Madhhabi ya Imam Shafi. Sasa tukirukuu ile mara ya kwanza, rakaa ya kwanza tukirukuu, alafu tukatoka kwenye kurukuu tukaja kwenye itidali. Hapa kwenye itidali tunasema sami Allahu liman hamida. Wamehtilafiana hapa, wamesema hii sio itidali, hii ni kisimamo kingine, kwa hiyo hakuna kusema sami Allahu liman hamida. Sisi tumeelewana? Lakini arrajih, lililo na nguvu ni kusema vile vile sami Allahu liman hamida, kwa sababu unapotoka kurukuu unakuja kwenye nini? Kwenye itidali. Lakini ukimwona mtu hasemi sami Allahu liman hamida, fihi qaulun, ujue kuna kauli wanazuoni wanaokataza, wanasema ile ya pili ndio utasema sami Allahu liman hamida, kwa sababu ile ukitoka pale ndio unaenda kusujudu. Sawa? Kwa hiyo wanaona kwenye rakaa ya kwanza baada ya kutoka kwenye rukuu ya kwanza usemi sami Allahu liman hamida, vile vile rakaa ya pili, sawa. Lakini kauli yenye nguvu zote utasema sami Allahu liman hamida. Kwa hiyo fi kulli rakaati qiyamani, katika kila rakaa kutakuwa na visimamo viwili. Yutilu alqira'ata fihima, Shekhe anasema atarefusha kisomo katika hizo visimamo viwili. Warukuani, na kutakuwa na rukuu mbili. Yutilu tasbiha fihima, ambaye tasbihi atazirefusha. Tumeshasema kwenye kurefusha ni 100 katika rakaa ya kwanza na 80 katika rakaa ya pili, sawa. Yutilu warukuani, yutilu tasbiha fihima duna sujud, atarefusha tasbihi za kurukuu katika hizo kiamu mbili, duna sujudi, kinyume na sijida. Sawa. Shekhe anasema kwenye sijida hautorefusha, lakini kwenye sijida madhari rakaa ni ndefu na rukuu ni ndefu na sijida inakuwa ndefu. Kwa hiyo huo ndio unakuwa mtungo wa swala. Wayakhtubu baadahuma khutubatain, na baada ya kuziswali hizo rakaa mbili khatibu atahutubu hutuba mbili. Baada ya kumaliza rakaa mbili, khatibu atahutubu hutuba mbili, kama vile hutuba za Ijumaa vile vile tu. Lakini hapa atawahimiza watu kuleta toba na waliodhulumu wenzao wawarudishie madhalimu, na waliokuwa hawaongei wapatanishwe na vitu kama hivi. Kwenye hutuba atakuwa anasisitiza vitu kama hivi. Wayusiru fi kusufi shamsi, ikiwa limepatwa jua, imamu atasoma kwa siri, atasoma kwa sauti. Wayajharu fi khusufi alqamar, lakini ukiwa umepatwa mwezi atasoma imamu kwa sauti, kwa sababu swala yoyote ya Mchana imamu hadhihirishi, na swala yoyote ya usiku imamu anafanya nini? Anadhihirisha. Kwa hiyo kwa sababu kupatwa kwa jua kunakuwa mchana, imamu atasoma kwa siri na nyinyi mtasoma maamuma. Kila mtu atasoma kwa siri, hautorukuu mpaka atakaporukuu imamu. Lakini ikiwa umepatwa mwezi ni usiku, imamu atasoma kwa sauti, sawa. Lakini tumeshasoma huko nyuma kwamba aljahru walisraru sunna. Inawezekana kabisa ukapatwa jua na imamu akasoma kwa sauti, na inawezekana ukapatwa mwezi na imamu akasoma kwa siri, kwa sababu kudhihirisha na kusoma siri ni sunna. Sisi tumeelewana? Kudhihirisha au kusoma kwa siri ni sunna. Kwa hiyo atasoma hutuba mbili. Baada ya hutuba mbili swala itakuwa imekwisha na watu wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Ni sawa sawa vimeachiana au bado havijaachiana. Yaani sio lazima tuswali tuendelee kuswali mpaka viachiane. Sisi tumeelewana? Sisi tukiswali rakaa mbili, khatibu akatusomea hutuba akamaliza, tumeshamaliza. Sasa bado jua limeendelea kushikwa, hatusemi tena tuswali tena. Kuswali ni mara moja, na sio lazima kwamba mtu akae pale nje awe anatupa signal kwamba jamani, malizeni vimeachiana. Tukiswali rakaa mbili na hutuba tukimaliza, basi kila mtu ataendelea na shughuli zake, kila mtu ataomba dua lake kule aliko. Basi swala hiyo imefanya nini? Imepita, na ule wajibu wetu tunakuwa tunafanya nini? Tunautekeleza. Lakini kama nilivyosema awali, ikiwa vitaachiana kabla sisi hatujaswali, sunna hapo ishatupita ya kuswali. Sawa? Sunna ya kuswali imefanya nini? Imepita. Ikiwa jua ndo limepatwa, lakini sisi tunakuja kutamaki jua wakati linapatwa ndio linazama, linapotea, hatuwezi kuswali tena. Yaani jua likishazama, swala ya kupatwa na jua imekwisha. Na jua likichomoza, swala ya kupata na mwezi nayo imefanya nini? Wakati wake umefanya nini? Umeisha. Yaani kama mwezi umekamatwa usiku, sisi tumekuja kunyanyuka, tumeswali alfajiri. Baada ya kuswali alfajiri ndio tunaambiwa jamani, mwezi umepatwa. Tunajiandaa, haya haya jamani, tuswali. Mara jua hilo chap, wakati wa swala ushapita. Wakati wa swala ushapita, kwa sababu alqamaru sultanu laili, mwezi utawala wake ni usiku. Mwezi hata ukipatwa mchana sisi hatuswali, kwa sababu mwezi utawala wake sio mchana. Na jua likipatwa usiku sisi hatuswali, kwa sababu jua utawala wake sio mchana. Nafikiri kwa ufupi hapo tutakuwa tumejifunza swala ya kupata kwa jua na mwezi. Swala ndefu kidogo ni hii, salatu faslu fi salati istisqa, upambanuzi wa swala ya kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua ipo, na swala ya kuomba mvua ni pale watu ambapo wamekata tamaa na upatikanaji wa mvua, kwa sababu mvua ndio uhai wa viumbe. Wajaalna min almai kulla shay'in hayyin, tumejalia kupitia maji kila kitu kipate uhai. Hata ardhi inapokuwa haina maji inakuwa imekufa. Kwa hiyo mvua ikikata au maji yakakauka, yani kulikuwa na mto sisi tunautegemea, ule mto ukakauka maji, au kulikuwa na chemchem tunaitegemea, chemchemu ile ikakauka maji, au kulikuwa na kisima, kisima kile kikakauka maji. Hizi zote ni sababu ambazo zinatupelekea sisi tuombe mvua. Lakini kama watu wanaomba mvua, iwe ni kwenye msimu wa mvua, yaani huwezi kiangazi wewe unaswali swala ya kuomba mvua. Sisi tumeelewa? Wakulima na watu ambao sio wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, watu ambao hawana kazi, wote watakusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuomba mvua, kwa kukata tamaa ya kupatikana mvua. Na swala ya mvua ina namna tatu nayo vile vile. Moja, watu wanaweza wakaomba mvua bila kuswali. Sisi tumeelewa? Yaani watu wanaweza wakaomba mvua, imamu anaweza akawaambia jamani, kila mmoja huko aliko majumbani kwake, kila mtu aombe dua, Mwenyezi Mungu atunyeshelezee mvua. Hii ni aina ya kwanza ya kuomba mvua. Kila mmoja huko aliko aombe dua ya kuomba mvua. Lakini aina ya pili ni dua la kila baada ya swala. Kila baada ya swala imamu anaomba dua kwa pamoja, watu wanaomba dua kwa kumsikiliza imamu. Imamu anasoma dua, anaomba, wao wanaitika amin. Kama vile sahaba alivyokuja siku ya Ijumaa akamwambia Mtume anahutubu. Sahaba yule akamwambiaje Mtume? Mtume, wanyama wanaangamia, majani hakuna, na watu watakufa kwa sababu chakula hakuna, ukame, tuombee mvua. Mtume aliswali pale pale kwenye hutuba akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu mvua. Anasema mpaka tunatoka msikitini wingu limetanda, sawa, watu hawajafika majumbani, mvua inaanguka. Kama Mtume tu hapa hakuswali mtu, wala Mtume hakuwaswalisha swala ya mvua. Mvua imepiga hiyo wiki nzima mpaka Ijumaa nyingine, Mtume yuko kwenye mimbari, kaja yule yule amwambia Mtume, sasa hii imezidi bwana, watu watazama, omba Mwenyezi Mungu afanye takhafifu kidogo. Mtume akanyanyua tena mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, hii mvua ipeleke kule milimani, sisi tunataka maji tu yaje hapa mjini. Hakusema ikate. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo aina ya kwanza ya kuomba mvua ni watu wanaomba kila mmoja kwa namna alivyo. Alafu aina ya pili ni kuomba kwa dua ya pamoja nyuma ya imamu. Imamu anaongoza dua, watu wanaitika amin. Alafu tatu sasa ndio kuswali kwenyewe, ndio anakokueleza shekhe kwenye kitabu. Sawa? Sasa shekhe anasema faslu fi salati istisqa, upambanuzi katika kuelezea swala ya kuomba mvua. Wa salatu.